Mwenyekiti wa mtaa wa Mwanyanje Joseph Ndambo pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu wameeleza namna walivyomfahamu marehemu na hatua walizochukua kama viongozi wa mtaa na majirani baada ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Lakini nilipopokea taarifa hizo nikaambiwa mtu huyu alipigwa akidhaniwa kwamba ni mwizi, kitu ambacho kwa mwananchi huyu hana tabia ya wizi hata siku moja, hana historia hiyo. Kwanza huyu Fredrick Wilson Nyambo ni mwalimu wa shule ya sekondari Hayombo, ni mwananchi ambaye tunaishi vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana. Nilienda kumwangalia mochwari, nilikuta kweli ni yeye, nilisikitika sana.
Yaani nikisema alikuwa hana mambo mengi, alikuwa hana mambo mengi kabisa, ndio maana tukawa marafiki. Angekuwa na mambo mengi lazima asingekuwa rafiki yangu, nisingeweza kushirikiana naye kwa vitu vyote vile.
Marehemu Fredrick alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mdogo. Ameacha watoto 6, na hapa kama familia wanaeleza namna walivyopokea taarifa na jitihada walizofanya kujaribu kuokoa maisha ya mume wao.
Polisi wakawa wamenipigia zaidi ya mara 5 simu, fanya haraka, chukua bodaboda uje polisi. Nilipofika pale wakasema mume wako ametupa namba, amesema mpigieni mke wangu aje anipeleke hospitali. Nilipofika pale nimekuta mume wangu amelala chini. Aliposikia sauti yangu akaamka mume wangu. Akasema, Makasi mke wangu, ita bajaji nipeleke hospitali mke wangu, mengine nitakuja kukusimulia mimi mume wako. Nikasema, Bakasi umepatwa na nini? Akasema, mke wangu sielewi, nitakusimulia, nipeleke kwanza hospitali.
Ilikuwa mishale ya saa 3, nilikuwa nakula nyumbani ugali. Nikapigiwa simu na mwalimu mwenzangu kwa majina anaitwa Masai. Akaniambia, pigie simu mmeo, umempigia? Nikamwambia sijampigia. Umewasiliana naye toka saa ngapi? Nikamwambia toka saa 8. Mimi nilikuwa soko Matola. Basi akasema wewe mpigie. Nikamwambia kuna nini? Maana nikaa nina taharuki sasa. Ni nini mbona anasisitiza hivi? Akasema wewe mpigie tu. Nikamwambia naomba uende tu moja kwa moja uniambie kuna nini. Akaanza kusimulia, akasema walikuwa sehemu, kuna sehemu moja huwa wanashinda pale wanaangalia angalia mpira. Walikuwa wanapata vinywaji pale. Baada ya hapo mwenzangu ikaonekana kama amezidiwa na kile kileo. Basi huyo mwalimu Masai ikabidi amtafutie usafiri wa boda.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mwanyanje Joseph Ndambo pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu wameeleza namna walivyomfahamu marehemu na hatua walizochukua kama viongozi wa mtaa na majirani baada ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Lakini nilipopokea taarifa hizo nikaambiwa mtu huyu alipigwa akidhaniwa kwamba ni mwizi, kitu ambacho kwa mwananchi huyu hana tabia ya wizi hata siku moja, hana historia hiyo. Kwanza huyu Fredrick Wilson Nyambo ni mwalimu wa shule ya sekondari Hayombo, ni mwananchi ambaye tunaishi vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana. Nilienda kumwangalia mochwari, nilikuta kweli ni yeye, nilisikitika sana.
Yaani nikisema alikuwa hana mambo mengi, alikuwa hana mambo mengi kabisa, ndio maana tukawa marafiki. Angekuwa na mambo mengi lazima asingekuwa rafiki yangu, nisingeweza kushirikiana naye kwa vitu vyote vile.
Marehemu Fredrick alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mdogo. Ameacha watoto 6, na hapa kama familia wanaeleza namna walivyopokea taarifa na jitihada walizofanya kujaribu kuokoa maisha ya mume wao.
Polisi wakawa wamenipigia zaidi ya mara 5 simu, fanya haraka, chukua bodaboda uje polisi. Nilipofika pale wakasema mume wako ametupa namba, amesema mpigieni mke wangu aje anipeleke hospitali. Nilipofika pale nimekuta mume wangu amelala chini. Aliposikia sauti yangu akaamka mume wangu. Akasema, Makasi mke wangu, ita bajaji nipeleke hospitali mke wangu, mengine nitakuja kukusimulia mimi mume wako. Nikasema, Bakasi umepatwa na nini? Akasema, mke wangu sielewi, nitakusimulia, nipeleke kwanza hospitali.
Ilikuwa mishale ya saa 3, nilikuwa nakula nyumbani ugali.
Nikapigiwa simu na mwalimu mwenzangu kwa majina anaitwa Masai, akaniambia pigie simu mmeo, umempigia? Nikamwambia sijampigia. Umewasiliana naye toka saa ngapi? Nikamwambia toka saa 8. Mimi nilikuwa soko Matola. Basi akasema we mpigie. Nikamwambia kuna nini? Maana nikaa nina taharuki sasa. Ni nini, mbona anasisitiza hivi? Akasema we mpigie tu. Nikamwambia naomba uende tu moja kwa moja uniambie kuna nini. Akaanza kusimulia, akasema walikuwa sehemu, kuna sehemu moja huwa wanashinda pale wanaangalia angalia mpira, walikuwa wanapata vinywaji pale. Baada ya hapo mwenzangu ikaonekana kama amezidiwa na kile kileo. Basi huyo mwalimu Masai ikabidi amtafutie usafiri wa boda.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mwanyanje Joseph Ndambo pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu wameeleza namna walivyomfahamu marehemu na hatua walizochukua kama viongozi wa mtaa na majirani baada ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Lakini nilipopokea taarifa hizo nikaambiwa mtu huyu alipigwa akidhaniwa kwamba ni mwizi, kitu ambacho kwa mwananchi huyu hana tabia ya wizi hata siku moja, hana historia hiyo. Kwanza huyu Fredrick Wilson Nyambo ni mwalimu wa shule ya sekondari Hayombo, ni mwananchi ambaye tunaishi vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana. Nilienda kumwangalia mochwari, nilikuta kweli ni yeye, nilisikitika sana.
Yaani nikisema alikuwa hana mambo mengi. Alikuwa hana mambo mengi kabisa. Ndio maana tukawa marafiki. Angekuwa na mambo mengi lazima asingekuwa rafiki yangu. Nisingeweza kushirikiana naye kwa vitu vyote vile.
Marehemu Fredrick alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mdogo. Ameacha watoto 6, na hapa kama familia wanaeleza namna walivyopokea taarifa na jitihada walizofanya kujaribu kuokoa maisha ya mume wao.
Polisi wakawa wamenipigia zaidi ya mara 5 simu, fanya haraka, chukua bodaboda uje polisi. Nilipofika pale wakasema mume wako ametupa namba. Amesema mpigieni mke wangu aje anipeleke hospitali. Nilipofika pale nimekuta mume wangu amelala chini. Aliposikia sauti yangu akaamka mume wangu. Akasema Makasi, mke wangu, ita bajaji nipeleke hospitali mke wangu, mengine nitakuja kukusimulia mimi mume wako. Nikasema Bakasi, umepatwa na nini? Akasema mke wangu sielewi, nitakusimulia, nipeleke kwanza hospitali.
Ilikuwa mishale ya saa 3, nilikuwa nakula nyumbani ugali. Nikapigiwa simu na mwalimu mwenzangu kwa majina anaitwa Masai, akaniambia pigie simu mmeo, umempigia? Nikamwambia sijampigia. Umewasiliana naye toka saa ngapi? Nikamwambia toka saa 8. Mimi nilikuwa soko Matola. Basi akasema we mpigie. Nikamwambia kuna nini? Maana nikaa nina taharuki sasa. Ni nini, mbona anasisitiza hivi? Akasema we mpigie tu. Nikamwambia naomba uende tu moja kwa moja uniambie kuna nini. Akaanza kusimulia, akasema walikuwa sehemu, kuna sehemu moja huwa wanashinda pale wanaangalia angalia mpira, walikuwa wanapata vinywaji pale. Baada ya hapo mwenzangu ikaonekana kama amezidiwa na kile kileo. Basi huyo mwalimu Masai ikabidi amtafutie usafiri wa boda.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.